Karibu
Katika mwendelezo wa 11 wa
mfululizo wa somo la neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Ndugu msikilizaji, kwa hakika hutobaki kama ulivyo utaposikiliza somo hili. Fatana nami basi ninapomleta kwenu mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ambayo tunapata kupata kuendelea na mwendelezo wa somo letu lenye kichwa kinasema misuli ya kiroho. Misuli ya kiroho. Tumekuwa tukiendelea kujifunza sifa au mambo ya kufanya ili mtu aweze kuwa na misuli ya kimwili. Tumejifunza kwamba mtu yeyote akitaka kujenga misuli mikubwa ya kimwili ni lazima aweze kula vizuri, ale chakula vizuri, ale chakula bora, ale chakula ambacho kinaweza kikautia mwili wake nguvu, ndipo atapata misuli katika mwili. Lakini vile vile tumejifunza kwamba ili tuweze kupata misuli ya kiroho lazima tuweze kula vizuri. Tumesema chakula cha kiroho ni neno lake Mungu. Mtu unapokula neno la Mungu, unaposikia neno la Mungu, unakula chakula cha kiroho. Si hivyo tu, tumejifunza kwamba ili roho zetu ziweze kula chakula ni lazima tuweze kutenda mapenzi yake Mungu. Leo tutaendelea katika mwendelezo wa somo hili kwa habari ya namna ya kujenga misuli ya kiroho. Kabla sijakuletea sehemu inayofuata, hebu tumuombe Mungu. Ni wewe peke yako Mungu uliye juu, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, Mungu uliyeweka teknolojia hii iweze kuwa msaada kwa wanadamu. Tunakubariki e Bwana. Kati za mitume ilikuwa ni lazima wote wakutane ili waweze kusikia neno lako. Lakini nyakati hizi za kwetu, Mungu tunakushukuru kwa kuwa pamoja na umbali uliopo, lakini watu wako tunaweza kusikilizana kwa njia hizi za teknolojia, kwa njia hizi za mitandao, kwa njia hizi za CD, kwa njia hizi e Bwana wa majeshi, imekuwa baraka kwetu kutusaidia tukue kiroho. Kwa mamlaka jina la Yesu, natia muhuri maneno haya yakaweze kuwa na nguvu katika moyo wa mtu huyu anayesikiliza. Ninaalika uweza wa Roho wako Mtakatifu, neno hili likidondoka kwenye moyo wake likapate kumea. Naam Bwana, lisisongwe na miba, lisisongwe na kila namna ya taabu na shughuli za dunia. Neno hili likapate kumea na kuzaa matunda, hata yule adui asiweze kuliondoa, hata asiweze kupanda magugu pamoja nalo, bali neno hili, mfalme wa wafalme, likazae matunda katika maisha ya mtu wako huyu anayesikiliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nikiamini, amen. Pendwa msikilizaji, somo letu linasema namna ya kujenga misuli ya kiroho, jinsi unavyoweza kujenga misuli ya kiroho. Tayari tumeona jinsi ambavyo unaweza ukala vizuri na misuli yako ikajengeka. Sasa kula peke yake hakutoshi. Ili uweze kuwa na misuli ya kimwili, jambo la pili, lazima uwe ni mtu wa kufanya mazoezi. Uwe ni mtu wa kufanya mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila unapokula chakula lazima ufanye mazoezi ili mwili wako uweze kujengeka vizuri. Kama mtu atakula chakula na hatafanya mazoezi, kitakachotokea sio misuli kujengeka, lakini kitakachotokea utakuwa ni mwili kujazana, itakuwa ni ugonjwa ambao unaitwa obesity. Mtu anakuwa amejazana, kitambi kimetokea, mtu anaanza kuwa wanamuita manyama uzembe. Sio kwamba hajala, amekula lakini hajafanya mazoezi. Kwa hiyo tunaona kabisa ili mtu uweze kuwa na misuli ya kiroho lazima ujibidishe kwenye mazoezi. Uwe na misuli ya kimwili lazima ujibidishe kwenye mazoezi. Mtu lazima afanye mazoezi. Asubuhi na mapema utaona watu wako barabarani wanakimbia kilomita nyingi. Watu wanakimbia Ziko jimu mbalimbali zimejengwa kwa ajili ya watu kufanya mazoezi. Kwa nini? Wanataka misuli yao ijengeke, wanataka misuli yao iwe na nguvu. Maeneo mbalimbali watu wanakwenda uwanjani, watu wanakwenda fukwe za bahari, wanakimbia, wanafanya mazoezi, wanafanya mazoezi. Ili uweze kuwa na msuli lazima mazoezi uyafanye. Huwezi ukawa na misuli kama hufanyi mazoezi. Watu wanafanya mazoezi, wanalukaluka, wako na nyimbo maalum za kufanya mazoezi ili tu misuli yao iweze kujengeka. Kadri unavyofanya mazoezi zaidi, ndivyo misuli yako inajengeka zaidi, ndivyo misuli yako inakuwa na nguvu zaidi, ndivyo inakuwa na uwezo zaidi. Mara nyingi watu wanaofanya mazoezi zaidi unakuta ni wepesi zaidi, unakuta wana nguvu zaidi, na kisaikolojia pia wanakuwa na akili zaidi, wanakuwa active zaidi kuliko wale wengine ambao hawafanyi mazoezi. Sasa kama tulivyoanza awali, tunajifunza jinsi gani misuli ya kimwili inavyojengwa, ndipo tuweze kujifunza namna misuli ya kiroho inavyoweza kujengwa. Katika kipengele hiki cha kujifunza misuli ya kiroho inavyojengwa kwa namna ya kufanya misuli ya kimwili inavyojengwa kwa namna ya kufanya mazoezi, basi na ili uweze kuwa na misuli ya kiroho lazima uwe ni mtu wa kufanya mazoezi. Tulishajifunza kwamba chakula cha kiroho ni neno la Mungu. Chakula cha kiroho ni kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa twende tujifunze namna gani unaweza kufanya mazoezi, namna gani unaweza kufanya mazoezi na ukajenga misuli yako ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Huwezi ukawa na nguvu za kiroho, huwezi ukawa na misuli ya kiroho kama hautakuwa ni mtu wa mazoezi. Pendwa, nataka kukukumbusha ya kwamba watu wengi unaowaona hata tunaowasoma katika Biblia wameweza kufikia kuwa watu wazima, watu wakubwa, wenye kuheshimika, wenye nguvu, walikuwa na historia zao. Unaweza ukaona mtu kama Mfalme Daudi anasifiwa na Bwana, anapewa sifa na Mungu, lakini alikuwa na muda mwingi wa kufanya mazoezi majangwani, alikuwa na muda mwingi wa kufanya mazoezi nyikani. Kila wakati nyikani alikuwa anapiga kinanda, kila wakati nyikani alikuwa ni hodari wa kuwachunga wale kondoo. Mungu alikuwa amemweka Daudi afanye mazoezi. Mazoezi ili uweze kujenga misuli lazima uwe na mazoezi, lazima ufanye mazoezi. Mazoezi yatakusaidia kujenga misuli ya kiroho. Watu wanasema usiwaone wafalme wamekaa kwenye viti vyao vya enzi. Unapoangalia unaweza ukawaona kana kwamba hawajawahi kunyonya maziwa ya mama zao, lakini chochote unachokiona katika utukufu au katika ukuu, kuko na safari ya kufikia hapo. Wanasema kila mtu aliyefanikiwa lazima ana historia ya kuumiza. Kila mtu aliyefikia mafanikio fulani, ukimuuliza atakwambia sikuwa hivi. Hata kama yeye ameanzia maisha ya raha, kizazi kilichotangulia lazima kimeanzia maisha ya shida. Lazima kuweko na mazoezi kabla ya kupata misuli, kabla ya kupata nguvu. Sasa basi, hebu tujifunze namna gani ya kufanya mazoezi ili kujenga misuli ya kiroho. Neno kujizoeza hatuwezi kusema neno jipya, kwa sababu katika waraka wa Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza, sura ya 4 na mstari wa 7, Biblia inasema wazi kwa habari ya kujizoeza. Biblia inasema wazi kwa habari ya kujizoeza. Biblia inasema basi bali hadithi za kizee zisizokuwa na dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa. Unaona kabisa Paulo anamwambia Timotheo kwamba jizoeze, jizoeze. Lazima kuweko na mazoezi ili tuweze kupata misuli ya kiroho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Atukuzwe sana Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Lazima kuweko na jitihada, lazima kuweko na jitihada fulani. Ndio maana Yesu alisema jitahidini, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidini. Kujitahidi ni kujizoeza. Mlango ulio mwembamba, njia iliyo nyembamba sio inapitwa tu kwa urahisi. Kuna shughuli, kuna kazi ya kufanya, yako mazoezi ya kufanya, yako mazoezi ya kufanya. Ndio maana unapaswa kujizoeza kupata utauwa. Unataka kujizoeza kupata hii misuli ya kiroho. Ili uweze kuwa na misuli ya kiroho lazima ufanye mazoezi.
Bwana asifiwe. Lazima ufanye mazoezi, lazima ufanye mazoezi. Sasa hebu twende tuangalie ni mazoezi ya namna gani ambayo yanaweza kutusaidia kujenga misuli ya kiroho. Mazoezi ya namna gani yanaweza kutusaidia kujenga misuli ya kiroho?
Ndugu msikilizaji, kwa hakika utakuwa umebarikiwa baada ya kusikiliza neno hili. Fuatilia masomo mbalimbali ya mtumishi wa Mungu Imani.
Kwa ushauri na maombezi, wasiliana nasi kwa simu nambari 0752352116 na Mungu akubariki sana.
Kutana na mtumishi wa Mungu Imani Oscar Katana. Mungu wetu ni moto ulao. Karibuni.